Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Hivi binafsi ushawahi kumwambia mtu ambaye unakubali sana kazi zake hadharani na yeye pia akatambua hilo jambo? Yaani ushawahi kumwambia kwamba unapenda kitu ambacho anakuwa anakifanya ili kuhakikisha kwamba anapata nguvu ya kuendelea kufanya? Na ulipomwambia ilikuwaje? Yani unajua bana. Sasa kama hujawahi kufanya hivyo bana, basi inabidi ujifunze kutoa maua kwa watu wakiwa bado wapo hai, na hii ujifunze pia kutoka kwa Vanillah Music. Huyu Vanillah Music ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanafanya kazi sana na Alikiba. Na inaelezwa wazi kabisa siku ya uzinduzi wa album ya Alikiba, The Only One King, alimtaja Vanillah Music kama moja ya watu ambao au wasanii ambao wamehusika katika kutunga wimbo ambao ulihit sana unaitwa Utu. Unaona bwana, kwa Alikiba na Vanillah Music wapo karibu sana ndani ya Kings Music. So Vanillah Music anasema wazi kabisa kwamba binafsi amejifunza vitu vingi sana kutoka kwa King Kiba, na muda wote anapokuwa anamtizama basi anaona kwamba ana deni ambalo anatakiwa kulifanya ili kuhakikisha kwamba heshima ya King Kiba inaendelea kama kawaida. Na Vanillah Music anasema kwamba bana, kipaji cha Alikiba yani hakiwezi kufananishwa kabisa yani kwa hapa Bongo Tanzania kutokana na muziki ambao anaofanya. Unaona bana. Na Vanillah Music ni moja kati ya wasanii ambao kipindi wanatokea, kipindi wanaanza kutoka yani, Alikiba alimwamini moja kwa moja kutokana na talent ambayo anayo. So hapa ni talent mbili zimekutana. Unaona, na binafsi naamini kwamba kila anapokuwa anatazama namna gani ambavyo Alikiba anakuwa anafanya muziki bana, anakuwa anapenda sana. Na kwa hivi sasa unajua kwamba Alikiba anaendelea kutamba na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Mahaba, ambao ameimba kuhusiana na masuala mazima ya kimahusiano, ikiwa ni nyuma ya ule wimbo wake ambao unaitwa Asali, ambao aliimba ikiwa ni maalum kwa watoto wote duniani. Na Vanillah Music sasa anasema kwamba kwa mwaka 2023 anategemea kwamba atafanya mambo ni mengi zaidi na Alikiba na shabiki wake wote, lakini pia shabiki wa Vanilla wenyewe watafurahi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa rasmi kabisa kwenda kwa mashabiki kwamba inabidi wakae mkao wa kula na kazi nyingi zinakuja na kazi za kutosha sana. So ameandika kwamba kila ninapotazama maajabu ya kipaji cha King Alikiba naona kabisa nina deni kubwa sana kwenye huu mziki. Kama father anafanya makubwa namna hii, nina jukumu la kuendelea kuitunza heshima ya mziki mzuri na utakaoishi kwa miaka mingi kama ambavyo King ameweza kufanya. Get ready for the magic flavor 2023. Makombe ni mengi mno. So kwenye comments pia baadhi ya wadau wakawa wametoa maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Godwin Ngonga anasema kwamba komaa mtoto wetu, talent iko. Unaona bana. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Alikiba to the world. Yeye anatumia hilo jina la @Alikiba to the world, akaweka comment ya the spana, alafu mambo fresh kabisa, ma feeling pro king, ma feeling underscore pro, na akaweka pale King Alikiba na wengineo wengi ambao wameweza kutoa maoni yao hapo. So unaweza ukatoa maoni yako pia kupitia eneo la comment. Usisahau pia kuniambia uko eneo gani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania vile vile, ili mambo yawe poa kabisa. Na vile vile usiache kubonyeza neno subscribe, alama ya kengele, ili mambo yawe sawa. Itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata taarifa zote kupitia hapa Umela Media.